Tasnia hii mtu asikudanganye kwamba inatumika nchi zingine kubomoa utulivu na usalama ulioko huko. Ah, wapi? Nitafutie nchi hiyo. Ukikaa na vijana hapa, nakuja mwingine na mswada unatisha, malalamiko eti namna kuvuruga serikali. Unamwambia we, wapi umewahi kuona sinema kama hii? Anasema Marekani. Mi naomba niwahakikishie, hakuna film industry dunia hii inayojua kutetea na kulinda ukuu wa Marekani kivita, nguvu ya uchumi, kila kitu namba moja. Ndio maana wako tayari, hata ukitaka wewe uingie kwenye ndege yao ya vita wanakuambia ingia, lakini kuonyesha Marekani namba moja. Hakuna film industry duniani inataka kuonyesha mkuu wa nchi wa Marekani ni kama ametoka kwa Mungu, hata kama anafanya mambo ya ajabu wanamlinda. Angalia sinema zote zinahusu marais kule. Tunasema tunajitahidi hapa kuigiza. Nimeona miswada miwili mitatu kuigiza kuhusu rais wa nchi. Ukitaka kuigiza kuhusu rais wa nchi, jiandae, bajeti iwe kubwa. Haiwezekani rais wa nchi unamuigiza anatumia vile vigari viskopio, anatoka mna amejikunja, alafu mnachukua waigizaji warefu sana, anajikunja mpaka sababu jamaa lazima kafanyiwa masaji. Nchi gani hiyo? Si hatuna rais wa namna hiyo, si ni nchi ina uwezo kweli? Hata yaani rais gani hata gari nzuri hana? Hebu ukitaka kumwigiza rais hamna anayekuzuia, lakini mswada wako ubebe ile heshima ya uongozi wa juu wa nchi, kama wenzetu wanaobeba heshima ya uongozi wao wa juu. Nilishawaahidi mswada wako mzuri tuletee sisi tukusaidie, kama unataka kutumia kituo cha jeshi au kituo cha polisi chetu seriously. Lakini ukienda tu mwenyewe umeweka suruali inataka kudondoka, tunataka kutumia hapa Central, utafukuzwa tu, utafukuzwa tu. Tutumieni sisi kwenye wilaya. Naomba jamani, tutumie picha jongevu na teknolojia kama nyenzo ya kuelimisha, nyenzo ya kuhabarisha, kuburudisha, kujiajiri na kupata mapato yenye staha na pia kuchangia katika uchumi. Mimi naamini kabisa hii tasnia itaipeleka mbali sana nchi yetu.